Kwa nini unakimbia afu na hema kiasi hicho?
Kuna mtoto kanipiga na jiwe.
Sema kwa nguvu, mimi sikio yangu lilisikii vizuri.
Kuna mtoto kanipiga na jiwe, mimi nikampiga jiwe.
Na wewe kwa mkongo linajiwe. Shababi tena wewe. Kama nilivyokufundisha babako kupigaga watoto watu na mawe. Shani, kila siku mimi nakwambia usipige watoto watu na mawe mwanangu, mbona unielewi? Wewe soma tu, kwa nini? Kila siku nakatalia wewe usipige watoto watu na mawe. Nishakwambia mtoto wa kupiga na mawe, nenda kashtaki kwa mwalimu. Kwa nini umempiga na mawe mtoto watu? Sinakuuliza wewe. Kwa nini unapiga watoto wa watu lakini Shani? Sasa wewe unajifanyaje shababi? Kwa nini wewe hujapambana? Sio pambana. Karibu.
Asante.
Karibu baba.
Asante. Nimeagizwa na mjumbe, munaitwa wazazi. Mweneno huyo ashapiga mtoto kule. Damu inamtoka, jino hana. Ujumbe ndio huo.
Sawa sawa. Wewe Baba Shani. Baba Shani?
Naam.
Huyu nikashafanya mambo yake. Njoo. Si shababi huyu. Unamfundisha kila siku. Haya njoo.
Vipi, mbona makelele hivi?
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Safi kabisa.
Vipi, mbona tunaitana kwa kelele nyingi
Shababi, shababi. Kashafanya mambo yake.
sana?
Humani. Tunamuita wewe humani huyu. Kasharekebisha mipango sasa.
Ha?
Si kila siku unafundisha hawa wanapiga watoto watu. Kashang'oa mtoto watu jino. Hilo la kwako hilo. Mimi usinihusishe. Na unaitwa kwa mjumbe.
Shani, mimi ndo baba yako. Wewe tulia, nisikilize mimi. Baba, kuna nini?
Bwana ndio hivyo. Huyu mweneno kuna mtoto amempiga mawe, meno imetoka, midamu kibao, kwa hiyo nimeagizwa na mjumbe, munaitwa.
Wewe na mjumbe wako. Mwanangu akipigwa huko shule wala hamji hapa. Wala hamuongei chochote. Ila mwanangu akiwagusagusa watoto wenu tu mnakimbia hapa eti inahitajika kwa mjumbe. Si ndio hivyo? Kwa sababu mtoto wangu ni ngoma.
Mwanao toka lini akapigwa? Toka lini akapigwa? Huyu ndo shababi kila siku ana kazi kwa dunda. Mawe anabebea kwenye begi. Na nilishamwambia mtoto ukiona amekuchokoza, mwambie mwalimu wako. Yeye leo kaamua kupiga mtoto watu na mawe.
Sasa mama mimi naondoka basi.
Sawa.
Wewe kwenda mwambie huyo mjumbe huyo anayekuagiza. Hata mimi mwanangu anapigwa huko shuleni na sijaona mnakuja hapa. Sio nyewe kugusa tu mnaleta vikofia vyenu.
Baba Shani, Baba Shani. Baba Shani, Baba Shani. Unachokipanda ndiki kinachoanza kuvunwa. Ndio haya yanaanza kuvunwa.
Sisi wewe nayo koo zenu za woga woga, leta daftari hiyo. Hivyo hivyo endelea kuwa kong'oti. Unakuwa mwoga mwoga nini? Mjumbe kitu gani? Kuna wajumbe wewe mjumbe huyu. Wajumbe wapo, wajumbe hadi wa chama. Unaleta mjumbe wako.
Kuna watu walikuwa majeuri lakini waliamkia mdomo.
Utajua mwenyewe.
Haya. Pale mume nimepata. Sio namtafutia nini huyu mtoto? Maana hata sielewi anachomfundisha. Unamfundisha mtoto ujeuri? Huyu mtoto sio analelewa malezi gani lakini Mungu naomba unisaidie tu nilelewe mwanangu. Nene sungenyame kwa baba ndapulike lukani. Nene sungenyame kwa baba ndapulike lukani. Amaviga magaya wema. Magaya wema, magaya wema. Magaya wema, magaya wema. Magaya wema, magaya wema. Nene sungenyame kwa baba ndapulike lukani. Nene sungenyame kwa baba ndapulike lukani. Amaviga magaya wema. Magaya wema, magaya wema. Nene sungenyame kwa baba ndapulike lukani. Magaya wema, magaya wema. Magaya wema, magaya wema. Oh. Sasa unashangaa nini? Umekuja kushangaa, umekuja kulima?
Naona umekumbuka nyumbani. Iringa moja hiyo.
Iringa moja hiyo baba. Ukiweka kituo umefika. Na safari usinitanie. Lile shamba letu la mpunga kule, tukivuna tu, tukanunue bati, tupaue nyumba yetu. Sawa?
Mbona hilo halina tatizo mke wangu?
Wasema haina shida mke wangu. Utanijua mimi nani? Magaya wema, magaya wema, magaya wema, magaya wema. Magaya wema, magaya wema.
Mimi bwana nimekuja hapa mzee Bwana Yusufu. Sikuleta maneno ya harusi wala ya msiba.
Nimekuja hapa kwa sababu umekaidi agizo langu. Mtoto wako amemuumiza mtoto wa mwanakijiji mwenzio. Lakini mimi nimemtuma kijana hapa ili aje kukupa taarifa uje pale nyumbani tuyamalize. Lakini wewe umeleta dharau, umekaidi.
Mjumbe, bora hata ulivyokuja wewe. Mume wangu mimi ni jeuri, ni kaidi. Mimi nimemwambia twende kakataa. Tena ni bora ulivyofika umuelekeze mwenyewe.
Mjumbe, kiukweli bwana, mimi naheshimu sana utendaji kazi wako. Na pia nakuheshimu sana mjumbe. Ila mjumbe, kuna vitu ambavyo visivyorekebishwa hapa kijijini, basi itaonekana mjumbe wewe uongozi wako ni wa upendeleo. Kwa sababu mjumbe, mimi mtoto wangu huyu Shani anapigwa shule na bado sileti malalamiko nyumbani kwako mjumbe. Lakini mimi nimetokea tu hili tayari malalamiko yashakuja. Mimi mjumbe, mimi ni mungwana.
Mjumbe, huyu anaposema yeye kwamba mtoto wake anapigwa, hivi alishawahi kuja kukulalamikia? Eh? Alishawahi kukulalamikia kwamba mtoto wake kapigwa? Hata siku moja hajawahi kulalamikia. Hapo anasema yeye mtoto wake anapigwa. Anapigwa wapi? Mtoto wako anapigwaga huyu? Huyu hapigwagi mtoto wako.
Sikia? Umesikia? Mtoto wako alipopigwa ulileta malalamiko wapi?
Mimi nataka amani hapa kijijini. Si unanielewa? Mimi sitaki jambo limetokea kijiji chote hiki nianze kuongea, oh, sio mtoto wa fulani kampiga mwanangu. Haa, kwa sababu mimi napenda tuishi kwa amani. Na nikifanya tu hivyo watu wataanza, oh, Bwana Yusufu kitu kidogo tu ataka alipwe, apate hela ya kula. Mimi wana kijiji na wajua hapa mjumbe. Mimi sitaki kabisa hayo maneno. Kwa mimi mtoto wangu akipigwa sawa. Wakawa akiwadunda wanakuja wanataka.
Je, nikwambie Bwana Yusufu. Muungwana ni yule ambaye anafuata sheria. Mtoto wako kampiga mwenzake jiwe, kamuumiza. Mwenzako amekuja kwangu, kafuata sheria. Ili tukae chini tuone tunafanyaje. Wewe nakuita badala uje tuyamalize, unakiuka. Hizo kwa maana kwamba wewe unadharau. Sasa wewe ndo ungwana gani? Wewe ndo unataka shari.
Mimi mjumbe, mimi sihitaji shari. Mimi mwanangu huwa anakuja hapa amepigwa amevimba. Tunafanya kazi mimi na mke wangu ya kwanza kumkanda hapa.
Umemkanda? Lini tumemkanda? Ulishawahi kuja kupigwa nikakukata kana mimi maji? Hata siku moja ila wewe ndo bondia. Unapiga na mawe watoto wenzio.
Umeona mke wako mwenye anakukataa mbele yangu. Mwenye anakukataa mbele yangu. Kwa maana wewe ni muongo. Unasema mimi wewe nakujua. Ni mjeuri, unadharau, ubinafsi wewe kwako. Sasa sikia, mimi naongea hii ya mwisho. Nisikilizeni kwa makini. Mama, kaa na mume wako.
Be. Sawa sawa.
Yule mtoto kule yuko hospitali kule kalazwa, anatakiwa matibabu.
Sawa.
Umeelewa? Wewe jamaa akija tena mimi naandika barua naambia endeni mbele. Sababu wewe si wabishi. Wewe si mbishi bwana, dharau nyingi. Mimi naondoka. Nimemaliza jamani, mimi naondoka.
Lakini mjumbe, mimi nakwambia
Nimekwambia hivi nimemaliza, mimi naondoka.
wewe mjumbe anapendelea wewe.
Haya, mke wangu hapo tuelewane.
Anapendelea nini bwana? Anasema ukweli.
Anapendelea huyu.
Amependelea nini? Alichopendelea nini? Eh? Apendelea nini? Asiongee ukweli.
Huyu kapigwa mara ngapi?
Mara ngapi kapigwa? Huyu ndio unamuita wewe mwanajeshi, unamuita polisi, unamuita humani huyu huyu. Angalia hapa Kongo ndio watoto wa watu na mawe. Sasa huyu mtoto atakufunga kwa sababu ulichokipanda ndicho unachokivuna. Eh.
Amefungwa Simba sembuse mimi.
Hapo ndo tunakosana sasa. Tuache kujadili mambo ya mtoto, unaongelea mambo ya Simba. Utatibua sasa hivi tutazikunja. Ya timu yaache kama yalivyo. Ya Simba yaache kama yalivyo. Tuongelee mambo ya huyu humani wako. Upo?
Ah.
Mjumbe, sisi tumefuata utaratibu wa maagizo yako. Sisi kama waungwana tukajadiliana na mke wangu hapa. Tukaona sio kweli. Ngoja tukaonane na mjumbe ili tujue tunafanyaje. Maana unajua mjumbe, wanakijiji walivyo na makelele. Kitu kidogo tu wanakizalisha kinakuwa hicho. Lakini mjumbe, sisi yanatokea mambo kibao hapa na tunakaa nayo, tunatulia. Kwa sababu sisi ni waungwana.
Wewe unaungwana gani? Wewe unaungwana gani? Ungekuwa muungwana angefika hapa. Ungekuwa muungwana ungemfundisha mwanao ubondia. Alafu unasema wana kijiji, wana kijiji, wana kijiji wanakufanyia nini? Wewe sio mstaarabu. Laiti ungekuwa mstaarabu tusingefikishana hapa kwa mjumbe.
Bwana, hebu nisikizeni kwanza. Nyinyi mmekuja hapa kwa sababu ya lile swala. Mambo tulishaongea tangu huko nyuma. Yalishaisha. Hiki kilicholeta hapa ni kwa sababu ya kujadili jinsi gani ya kumsaidia yule mtoto kule hospitalini. Nadhani mnajua kaumizwa. Sawa.
Sasa nikianza mwanzo tena kutaka tena kulumbana hapa tena mimi sitaki kuelewa. Hebu fanya umekuja kujaje hapa? Yaani vipi ya mimi ili nielewe tujue tunafanyaje.
Mjumbe, sisi bwana hatujaja bure. Tumekuja tuna mazingira kiasi fulani tunahitaji tukukabidhi ili uende ukawatumie pale. Kama utaenda ama utawatumia, ili sisi kesho kuna mazao ambayo tutayaweka sokoni. Wakisha kuja kuyachukua kiasi ambacho kimebaki tutamalizia mjumbe. Naona mjumbe?
Hapo sasa hapo sawa.
Kwa mjumbe, kiasi kilichokuwepo ni hichi hapa.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza. Hiyo shilingi ngapi?
Hii 20,000.
Hivi wewe utatoaje shilingi 20,000 wakati wewe unajua ile tatizo kule ni kubwa?
Mjumbe, tunajua na ulitupa taarifa kwamba jambo hili litachukua hata kiasi cha shilingi 200,000. Lakini tumetoa hii shilingi 20,000. Kesho akishakuja hawa bwana kuchukua ile mazao, tukipata fedha kiasi ambacho kitakuwa kimebakia tunamalizia mjumbe.
Mama, umesikia?
Namsikia?
Umemsikia mmeo anachokiongea?
Namsikia. Wewe mwache tu ajichanganye. Na mwacha peupe saa 8 jua linawaka.
Bwana, saa ngapi? Nataka unihakikishie kabisa kwamba sijui ukanipa hiyo 20,000 yako ukaona kwamba umenipa hela afu ukaingia mitini.
Bwana umwambie. Maana hakawi hata kunikimbia huyu.
Kwa hiyo yani hapa tuelewane kabisa. Tuelewane, tumalizane hapa kwamba utaleta saa ngapi hiyo kesho au
Tunaleta saa ngapi hizo hela zingine?
Kwani
utatuma saa ngapi hiyo kesho, tujue kabisa.
Mama Shani, wale walisema wanafika saa ngapi?
Wakina nani?
Wale wanakuja kuchukua ule mpunga.
Saa 7.
Kwa kwenye mida ya saa 8 mjumbe, na hisi swala itakuwa limekamilika.
Tumeelewana hivi saa 8.
Saa 8.
Amsikie mzuri mumeo. Mimi ikifika kesho tushikane mashati, lete hii hela.
Na kitu kingine, na mimi unisikilize kwa umakini.
Hiyo.
Ole wako kesho ufanye biashara afu usilete hela ya watu hapo. Yaani utaliona timbuli langu. Peupe tunaachana na nawa mikono. Upo? Saa 8 ikifika tu mko, leta hela kwa mjumbe. Usipoleta mimi naondoka kama nilivyokuambia. Maana bado unaniletea matatizo, unanijazia matatizo, unaniletea matatizo yasiyokuwa naeleweka. Nakwambia ninakuacha peupe.
Mjumbe, kwani hili ndio swala lililotuleta hapa?
Utajua wewe.